Pastoralism is an age-old practice in sub-Saharan Africa. In Kenya, it is predominant in the Rift Valley and northeastern regions. Over 75% of cattle in Kenya is kept by pastoralists. The cattle are solely raised on natural pasture that comprise of grass, herbs, shrubs, and trees. Kajiado County in Kenya is one of the main hubs of pastoralism. The main challenge in this sector is majorly long spells of drought that leads to shortage of pasture and water. From a distance, the aesthetic and appealing scenery by the roadsides and pasture land meets the eye. But within the beauty lies an incarnation of pasture toxicity and a glare of despair in the eyes of livestock and humans. The Ipomea species that dominate the land in Kajiado is a jinx and a horror due to its invasive nature and negative economic importance. This species has a very high seed dormancy and can put up in the soil or land for 3 years awaiting suitable germination conditions. The seed pounces on the little water at the onset of every rainy season to germinate and replicate at the expense of palatable pasture, grass, and shrubs. They are resilient and kill any other species around them, hence rendering the pasture lands unproductive.
Senior Chief wa Imaroro. Huu mmea haijakuwa faida kwetu, imekuwa ikikula ardhi. Baada ya mvua mkubwa inaendelea kuwa kubwa, na ukiangalia, tukijaribu kuangalia huu mmea mahali imetokea hakuna nyasi. Hii ikikauka kabisa hakuna kitu itakuwa. Kwa hivyo tunaomba kama hii imekuwa kero kwa wananchi, wamefika kwa maofisi yetu wakilalamika juu ya mmea hii, na hatujakuwa na njia mwafaka kwa sababu tulidhania madawa inaweza saidia, lakini haiwezi. Hii tu ni mpaka itolewe ndio ikue na nyasi ya wanyama wetu.
Not only the big species, but also insects like bees are affected. The bees get nectar from their flowers and hence the end product, which is honey, becomes polluted and at times toxic to humans.
Naitwa James Itelu. Mimi ni mkaaji wa Ngatu Village na kutokana na mimea hii, ni mimea ambaye imeharibu kukua kwa nyasi, na wakati wa kiangazi haionekani kwa sababu mbegu iko chini, na inaponyesha inaanza kukua, na wakati huo tu ndio inawezekana kwamba inaweza kung'olewa na haitaweza kuwa tena. Lakini mbegu ikikua, ikipatiwa nafasi ya ikue, inakuwa ni shida kung'oa kwa sababu itakuwa mingi na itakuwa zaidi ya nyasi yale ambayo tunahitaji kwa mifugo yetu. Kwa hiyo hii ni janga katika area hii wakati wa mvua, maana inakuwa hadi kwamba nyasi itatokea tu kwa muda mfupi na inaharibika kabisa kwa sababu ya mimea hii. Kwa hiyo tukipata msaada tunaweza kuwa katika hali nzuri kwa sababu nyasi itakuwa na mifugo yetu yatapata nyasi kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu ya mimea hii itakuwa siku chache tu nyasi ile ambayo tunatumia kwa mifugo inaisha kwa sababu hii ndio inakuwa mingi kuliko nyasi, na ng'ombe hazitumii hii mimea. Kwa hivyo tukipata at least pahali ambapo tutaweza kufaidika itakuwa msaada.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni mkulima na pia mkaaji wa eneo hili, na mmeweza kujisikizia vile mmea huu umekuwa ni wa madhara.
Chemical approach to destroying the shrub has proved unreliable, as this leads to destruction of the pasture ecosystem. Currently, the only sure way to eradicate them is by manual uprooting and burning them. This is labor intensive and very expensive to the farmers.
Chini hakuna nyasi ya mifugo kukula, na naona chini ni kama kuna kauka.
Lazima ikaushe mahali iko, inakausha nyasi kwa haraka, nyasi nayo haikui, haitokei sababu ya hii kitu kivuli yake inakuanga ni mbaya sana.
Ehe. Na sasa tukiendelea hivi, si ni kama tutapoteza mashamba kwa hii mmea?
Zinapotea kabisa, hata ufugaji inakuanga ni shida, hata nyasi haipatikani. Kama saa hizi ukisema kiangazi hii ikiisha, kiangazi inaingia sababu hakuna nyasi, mvua imenyesha lakini nyasi haipatikani. Vile wanaweza kutuangamizia hii mimea, sababu hii mimea imetunyima mambo mingi sana ya ufugaji.
Yeah.
Maana hakuna kitu itaweza kuwa hii mimea iko. Sisi tumejaribu mpaka tumeshindwa.
The dominance of this species is at over 30% land cover in Kajiado County.
This has led to subsequent reduction of the pasture lands, hence reducing the livestock numbers kept by the pastoralists. The nation is now glaring at the path of food insecurity.
Majina naitwa David Tendere. Mimi ni mwalimu katika eneo huku. Na mimi pia ni mmoja wa wale wa hapa sehemu ya Imaroro, Imaroro location, Tolosa location. Hii mmea ambayo inaitwa Ipomea tunaita kwa lugha ya Kimasai Ultiamelited. Na hii mimea kulingana kwa miaka yangu yote ambayo nimekuwa, ni mimea ambayo iko na madhara mengi kuliko faida. Madhara yake ni mengi. Madhara ya kwanza, inamea mapema kuliko nyasi. Hata mvua kidogo ikinyesha inatambaa kila mahali.
Kweli.
Na mara ya pili, mara mingi hii Ipomea inatambaa kwa sehemu kubwa. Na inapotambaa bila shaka inafunika nyasi, nyasi inakosa mwangaza, mwangaza inapokosekana nyasi itamea.
Kweli.
Na nyasi isipomea, wakati inapokauka inabaki kuwa kiangazi.
Kweli.
So unakuta ardhi kwa mfano sasa tutapatia like kama wiki 3 hivi ianze kukauka. Baada ya wiki ya 4 huko mahali popote ambayo mnaona kama iko green itabaki ni matope tu.
Kweli.
Itabaki changarawe, itabaki tope na tayari kiangazi itaanza.
Kweli.
Kiangazi itaanzia hapo hapo. So mahali Ipomea iko mingi, tayari tunajua kwamba tunampatia muda kama miezi 2 3 hivi, alafu kiangazi inaanza.
Kweli.
Na kulingana na mimi, sisi kama jamii tumejaribu kupigana na hii ni Ipomea, lakini tumeona mara mingi inakuanga so much resistant.
Okay.
Na inaonekana matunda yake inaweza baki chini kama muda ya miaka 2. Mvua inapoanguka inaanza kumea na inamea haraka sana.
Kweli.
Kwa hivyo naona ningeomba serikali pamoja na shirika ambaye si ya serikali ama ile tunaita non government organization, kama ingekuwa na uwezo ipate kuwasaidia wana community, kwa sababu hiyo tu itasaidia wapate kumaliza hii Ipomea.
Governmental. Yes.
Na Ipomea tumeona kwamba mara mingi iko resistant, hata unapokata utakata tu wakati ikiwa bado haijatoa maua na bado inaendelea kutoa maua hata ikiwa chini.
Kweli.
Kwa hivyo it is so much resistant. Kwa hivyo suluhisho tu ni kumalizwa kabisa.
Mwalimu, hii Ipomea wewe kama mfugaji, kuna wanyama ambao wanaitumia?
Yeah. Ningependa kusema Ipomea hakuna mnyama inakula. Ni kama iko sumu. Hakuna, tumeona tu kiwavi, kuna kiwavi huwa zinataka. Lakini wewe yamalizi. Kwa hivyo si tumeona haina faida kabisa. Iko green lakini haina faida.
See for the Ipomea is very resistant, so it can stay in the soil even for 3 years. Immediately it rains, actually they sprout at the expense of the grass. So most of the pasture land in the
A multi-stakeholder approach involving the government, private sector, and the community need to come into a consensus before the menace reach the status of Opuntia species or the water hyacinth that are proving dire to eradicate in Kenya.
Kwa majina naitwa Esther Testa, mimi ni mkaaji wa Kajiado. Sisi tunaongelea hii mmea ambayo inaitwa Ipomea. Hii mmea imetusumbua sana. Mahali inamea inaua nyasi, nyasi haimei kabisa. Kwa hivyo tulikuwa tunaongelelea mtusaidie kama inaweza katwa kidogo ndio tuangalie kama nyasi itamea, na haina faida kwa wafugaji.
Farm Ent will be covering the plight, struggles, and the hidden treasures in our arid and semi-arid lands. Make sure you subscribe and hit the notification bell.